Okay, asanteni sana. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027. So kuna kitu nataka niongee kwa ufupi sana, na unajua watu wanaweza fanya kitu kwa sababu hao ndio ama wako kwa government. Sasa wanafanya kitu na kiburi. Mimi nataka niulize Moses Kuria, huyu mtu akili yake inafanya kazi ama wewe Kuria unafikiria nini? Kwa sababu mimi naamini jana ingekuwa ni mtu wa Azimio alitweet kwa Twitter yake ya kwamba Ruto tunamzika anakufa Thursday, azikwe Saturday. Ninaamini ya kwamba huyo mtu angekuwa ndani, lakini kwa sababu Moses Kuria ako kwa government, yeye katiba ati imempea ruhusa ya kuua watu kwa mitandao ama ya kuua Raila. Mimi nataka niambie Moses Kuria, na mimi najua mnaweza kuja kunishika kwa sababu nyinyi ndio mko kwa power, mnafanya venye mnataka. Nataka niambie Moses Kuria, kuua Raila Odinga ama kusema Raila Odinga atakufa Thursday ni kama kusema inji ichomeke, kwa sababu huwezi kaa mahali kitambo kitambo Moses Kuria akae mahali aseme ya kwamba Raila Odinga atakufa Thursday, kuna kitu ambayo inaendelea kwa saa hii, ama kuna venye walipanga, so akatuma Moses Kuria enda utweet namna hii. Uwezi amuka asubuhi ukuje useme ya kwamba ati Raila Odinga atakufa Thursday azikwe Saturday. Moses Kuria, mimi nataka nikuambie, ni kama uligonjeka, sijui ugonjwa ilienda kwa akili yako ama ni nini mna plan, sisi hatujui, lakini ile kitu tunajua sisi kama vijana wa Raila Odinga, kuua Raila Odinga ni kumaanisha ya kwamba kila mtu apewe mali yake na aondoke na aende mahali ataenda, kwa sababu Raila Odinga ni kiongozi, na mimi najua plani zenu ni kutafuta namna hii muue Raila Odinga, kwa sababu Ruto anajua yule ambaye anamsumbua saa hii ni Raila Odinga. Na mimi nataka niambie Moses Kuria, kama umepewa pesa na Ruto ukuje utweet kwa Twitter yako ati Raila Odinga akufe Thursday, wamzike Saturday, my friend, utakufa uache Raila Odinga. Hiyo nimekuashua. Wewe unakufa unaacha Raila Odinga. Na ndio jana nilitweet kwa Facebook yangu, Raila Odinga akikufa Thursday, Moses Kuria tunaua Friday. Hakuna kitu ingine tutafanya, kwa sababu mmeshatuonyesha ya kwamba Raila Odinga akikufa ni nani tunadili na wao. Cleophas Malala alisema Raila Odinga auliwe na risasi. Oscar Sudi alisema Raila Odinga anamuua. Rigathi Gachagua ukasema ya kwamba mnamalizana na Raila Odinga ili mko na plan, na mnaposema mnamalizana na Raila Odinga inaonekana gari yake inapigwa marisasi. Mnafanya ile kitu hata Moi hakuwahi fanya. Moi alishika tu Raila akaweka ndani na ikamshinda. Raila Odinga alifanya maandamano wakati wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hakudhubutu kupiga gari ya Raila Odinga risasi, hakudhubutu. Lakini imekuwa hii uongozi wa udikteta, uongozi wa William Samoei Ruto, ati William Samoei Ruto anatuma goons kupiga gari ya Raila Odinga risasi, alafu Kuria ana tweet ati Raila Odinga anakufa Thursday. Mimi nataka niambie government ya Kenya Kwanza, tunajua muko kwa power na mnatumia kifua, na hata jana mlikuwa kwa Gladys Wanga mkatumia pesa, mnanunua watu waingie kwa mkutano. Yaani wewe ni president lakini bado hujiamini, unaenda kwa upinzani unatoa pesa ili watu wakufate. Watu wamekudharau. Sasa njia yenye unatumia umaskini ya watu, umeshagundua watu wako na umaskini, watu hawana pesa, hawana chakula. Sasa ile pesa kidogo ambao unasanya ushuru yetu ndio unatumia kununua raia. Haujiamini, haujiamini.
Wewe ni president lakini haujiamini. Raila Odinga anapoenda Rift Valley aweze nunua watu wakuje mkutano. Raila Odinga anaendanga Mount Kenya aweze nunua watu wakuje mkutano. Wanampenda. Na mimi nataka niambie Umoja wa Mataifa ya kwamba Moses Kuria ametweet, na hiyo ni kitu mbaya sana, ni kitu mbaya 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 mbaya. Angekuwa mtu wa Azimio kama Umoja alisema tu baba enda Russia, leta bunduki, mumemshika. Moses Kuria ametweet mwenyewe ya kwamba Raila Odinga wanamzika, anakufa on Thursday, wamzike Saturday. Mbona mjapeleka DCI kwa Moses Kuria wamshike? Juzi Moses Kuria mmoja ametweet, ametusi waandishi wa habari, akamwambia nyinyi ni malaya. Hakuna mtu alishughulika kwa sababu nyinyi mko kwa government. Tunawaelewa, mko kwa government, lakini after all mjue ya kwamba Raila Odinga sahi akikufa, muue Raila Odinga. Mimi nawahakikishia muue, wacheni hiyo kusema mnasemanga. Mpige tu Raila Odinga risasi ipite tu hata kwa mkono yake na atoke damu, ndio mtajua hii Kenya, mtajua hii Kenya ni kubwa kuliko nyinyi ama ni ndogo kuliko nyinyi. Na hiyo nawaambia for free. Nyinyi kujeni mnishike, kwa sababu mmezoea kushikashika watu. Jana maaskari walishika watu Jacaranda, sijui walikosa nini, sijui mnashikia watu wenye wako na njaa, mnawashikia nini? Wale vijana wako na njaa, hawana kazi. Na mimi nataka niambie watu wa IPOA, imefika wakati maaskari wanatumika vibaya, na nyinyi mko pale kuprotect wananchi. Vijana wameshikwa Jacaranda, wale tu yani wameshikwa tu, hata wengine wanakujanga pale wengine wameshikwa wakipita tu, wakitoka kazi wanashikwa kwa sababu ni Jacaranda. Mimi nataka niambie government, hii kampuni, every time Gachagua akisimama, yeye anasema ndiye ako na kitabu ya wale watu ako na watu, kitabu ameandika majina watu wako shareholders kwa hii kampuni. Mimi nataka niseme ya kwamba hii government ya William Samoei Ruto, hii kampuni ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah, Murkomen, Ndindi Nyoro na ile timu yote ambayo inafikiria Raila Odinga ni mtu atauliwa tu venye mnafikiria, mnagonga ukuta. Ruto, kama unataka kumaliza tamu yako hii ya kwanza uende nyumbani, don't kill Raila Amolo Odinga. Ukiua Raila Odinga, hiyo tamu huwezi maliza, utaua watu wote. Hiyo nakuassure for free. Ukiua Raila Odinga, tuamuka asubuhi tuambiwe Raila Odinga amekufa, baba rest in peace. Tusikie tu Raila Odinga rest in peace, hata nyinyi mta rest in peace. Kitambo wafike kufanya matanga ya Raila Odinga, kuna watu wengi watakuwa wamezikwa kwa hiyo government, ama wakizika Raila pia wataandaa hiyo matanga yenu, kwa sababu baba huyu ndio Yesu wa tatu hii Kenya, huyu ndio Yesu wa pili hii Kenya. Baba ni Yesu wetu na yeye ndio nabii mkubwa hii Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kumalizia nikisema Moses Kuria inafaa DCI iende kwake, imchukue, impeleke mahali tunapelekwangwa huko headquarter, waende wamuulize ni kwa nini alitweet hiyo kitu. Thank you very much.